Formed. Now, leaders affiliated with Kenya Kwanza have vowed to support the passing of the Affordable Housing Bill once tabled in the Senate this week, even as Health CS Susan Nakhumicha said that the 2.75% SHIF deductions are set to commence starting March 1st. Elvis Kosgei with that story.
As African leaders, we need to take that bold action for the area that we are responsible for. And I'm tired of hearing us implicitly.
Speaking during a fancy drive event at AIC Tapsagoi Church in Turbo in the county of Uasin Gishu, the leaders said they will not hesitate to stop the approval of the bill.
Wale wa Azimio maseneta wakitoka kama wenzao wale National Assembly waende, tunaambia shetani ashindwe, lakini hii bill ya affordable housing itapita asubuhi na mapema.
Waweze kuungana na Wakenya wengine kuona ya kwamba wana create employment. Kama nyinyi Mandago mnapigia debe Raila Odinga apate kitu na ni mzee ya miaka 80, mbona kuna watu wanapinga kazi ya vijana ya miaka yao ni kidogo?
Sisi tumekubaliana kama senators wa Kenya Kwanza, hiyo bill ya affordable housing ikifika tu kwa Senate, ikisomwa, tunamwambia Bwana Speaker, put the question. Mambo ya ngengenge tunawacha.
The Cabinet Secretary in charge of Health, Susan Nakhumicha, said that NHIF has encountered many challenges and her ministry has already tabled bills in Parliament.
Imebaki tu regulations, na tumesikizana nao, tunapatana Jumanne wanipitishie, Jumatano inaenda kwa kamati ya delegated legislation wapitishe, Alhamisi iko kwa Attorney General, tuna gazette kuanzia Ijumaa, Jumamosi watu wa chini waanze kulipa shilingi 300.
Jaribu kuweka hata matane kwa barabara highway ili iweze kusaidia wamama. Hawa wamama tunawapatia heko, na kwa sababu wewe unasikia uchungu zaidi ya mimi, wewe weka matani tapa Turbo.
She said that the opposition has been against the bills, but they are instrumental in reforming the health sector.
So level 1, level 2, level 3. Hakuna malipo ile Mkenya utakuwa unalipa so long as wewe umejiandikisha kwa bima ya afya. NHIF yako wakati unahitaji kuitumia hauambiwi ongezewa pesa ndio mgonjwa alazwe.
Fanyiwa MRI, unaweza fanyiwa CT scan, unaweza fanyiwa X-ray na mwisho upate dawa zote. Kuna mtu bado ataenda kotini kupinga mambo kama hiyo.
The leaders also delved into the issue of economic recovery.
The first president ku execute Article 43 to the letter. Na sisi kule bunge nasi tunajua kazi yetu na tumeweka sheria kule bunge, juzi tumepitisha.
Yeye alivumilia, uchumi sasa imefufuka, ile dola inaporomoka. Na nataka nishukuru sana kwa sababu ya ukweli, tunaona vile uchumi inakuja.
Mheshimiwa Rais ametengeneza mambo ya madeni imelipwa. We are now beginning to see the country back on its track. And I want to tell you, in the next 1 or 2 years we shall disapprove wale walikuwa wanasema hawezi kufanya chochote.
Elvis Kosgei, KTN News.
All right, now BCA Leadership, Africa's largest leadership enhancement organization, in partnership